Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Lindi Septemba 3, 2024 imemhukumu Hassani Saadi mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Mchinga kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela na kumlipa muhanga fidia ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 7 mwanafunzi wa darasa la kwanza. Mtuhumiwa ambaye ni mwalimu wa kujitolea kwenye shule ya msingi Mchinga alitenda kosa hilo Mei 19, 2024 majira ya saa 11 na dakika 20 jioni huko katika kijiji cha Mchinga wilaya ya Lindi baada ya kumrubuni kwa kumwonyesha picha za ngono nyumbani kwake kisha kumbaka. Mtuhumiwa huyo baada ya kutekeleza uovu wake huyo alikimbia mpaka alipokamatwa Juni 10, 2024 na kufikishwa mahakamani kisha kusomewa shtaka linalomkabili. Hukumu hiyo ya kesi namba 15710 ya mwaka 2024 imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Delfina Kimati, huku upande wa mashtaka ukiongozwa na John Remi na Hadija Mwambungu, ambapo jumla ya mashahidi sita upande wa jamhuri walitoa ushahidi pamoja na vielelezo viwili.
Mkuu wa chuo Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.